Naitwa Dr. Titus Mabula kutoka kituo cha Ivigo Herbal Clinic. Ivigo Herbal Clinic ni kampuni ambayo inajihusisha na utoaji wa matibabu yatokanayo na dawa za asili. Tunapatikana hapa Mbeya, stendi ya 88 karibu na geti la kutokea magari, mkono wa kushoto utaona pameandikwa Ivigo Herbal Clinic, kituo cha tiba asili. Sasa kwa somo letu la leo linalohusiana na masuala ya kiafya, tutazungumzia vitu ambavyo vinaweza zikaleta athari kwenye figo zako, au tunasema tabia ambazo zinaweza zikapelekea figo kuathirika ama kupatwa na changamoto ya figo. Na kama ambavyo tunatambua kwamba kazi ya figo huwa ni kusafisha damu, kwa maana kwamba kusafisha, kuondoa zile takamwili ambazo ni tindikali ambazo zimeshamaliza muda wake wa kufanya kazi, zinatakiwa zitoke sasa mwilini, kwa ni lazima zisafishwe kwenye figo. Na mwili una tabia kushambuliwa kupitia zile seli za damu, na zinashambuliwa aidha na bakteria ama virus ama sumu zinazojipenyeza kutokana labda na uvutaji wa hewa ama unywaji wa vinywaji vikali ambavyo vina kemikali ambazo zinaweza zikaathiri mwili ama ulaji wa vitu ambavyo vina sumu. Kwa kazi ya figo sasa ni kuvichuja vile vitu visije ikaleta madhara kwenye mwili. Sasa figo inaweza ikaathirika kwa maana ya kufeli ni pale tu ambapo mtu atakuwa na changamoto, tunasema sasa umeshapatwa na tatizo la figo, aidha zimefeli, au mtu anaweza kaambiwa kwenye figo kuna mawe ambayo yanafanya figo zishindwe kufanya kazi yake vizuri. Sasa tutambue kitu cha kwanza kwamba mtu ana figo mbili na figo hizi inaweza ikafeli moja ukaishi na figo moja, lakini pia zinaweza zikafeli zote ikapelekea sasa wewe uhitaji wa kuwekewa figo nyingine ambayo itakufanya uendelee kuishi. Na figo hizi mara nyingi huwa watu wanakuwa na desturi ya kusema mtu anauza figo. Figo haiwezi ukatolewa kutoka kwa mtu ambao sio ndugu yako, ni lazima kwanza awe ni ndugu yako ndio figo unaweza ukawekewa. Sasa tabia ambazo zinaweza zikahatarisha figo yako ni ulevi kupindukia. Mtu ambaye anatumia drugs, madawa ya kulevya, uvutaji wa sigara kupita kiasi, unywaji wa pombe kali bila kula. Hali hiyo pia inadhoofisha utendaji kazi wa figo na kuweza kupelekea kuharibika ama kufa. Lakini pia ulaji mbovu hasa wa vyakula vyenye wanga kwa wingi, tunasema carbohydrates. Lakini pia mtu ambaye anatumia vinywaji ama vyakula vyenye kiwango kikubwa cha sukari, tutambue kwamba kwenye vyakula vyenye sukari vikiingia mwilini huwa vinabadilishwa kuwa mafuta kwenye damu. Hali hiyo inaweza kupelekea tatizo la kitu tunachosema ni plaque. Kwa hiyo figo, haya mawe ambayo unaambiwa kwamba yamejitengeneza kwenye figo ni mawe ambayo yanatokana na uchafu ambayo yanatengenezwa yanaganda kama barafu. Hali hiyo sasa inapelekea kitu tunachosema plaque ama fundo la uchafu linashindwa kutoka na mirija ya damu inaziba. Kwa hapo figo zinaanza kulemewa na zile uric acid ambazo ziko kwenye damu. Lakini kutokunywa maji ya kutosha pia kunahatarisha figo yako. Tunashauriwa kunywa maji mengi ili upate figo zako ziweze kujisafisha kiurahisi zaidi. Matumizi ya dawa kiholela bila kupata ushauri wa kitaalamu. Kuna baadhi tu ya watu akijisikia maumivu kidogo anaenda kunywa kumeza dawa bila kupata elimu ya daktari ama kumuona daktari kwa ushauri zaidi pamoja na uchunguzi wa vipimo. Sasa na dalili ambazo mtu anaweza kuanza kuziona za awali kabisa kwamba ananyemelewa na tatizo la figo ni pale ambapo utakuta kwamba unakuwa na hali ya kuvimba miguu ama kuvimba mwili, na wakati mwingine ukiamka asubuhi utakuta kwamba uso wako umebadilika, umekuwa na umbile la duara. Tunasema kwamba mtu huyu una dalili ya tatizo la figo. Hali nyingine ni kubadilika kwa mkojo, kwamba utaona mkojo wako unakuwa na aina ya rangi tofauti tofauti. Kuna siku utakojoa damu, kuna siku zingine utaona unakojoa njano iliyokolea yenye harufu mbaya. Lakini pia dalili nyingine ni ganzi haziishi kwenye mwili, vichomi, kupata maumivu kwenye mbavu, vichomi pembezoni mwa tumbo. Lakini pia ganzi ambayo itaambatana na hali ya kuwaka moto miguu pamoja na mwili mzima. Dalili nyingine ni kutokwa na upele. Kwa hiyo upele huu unaweza ukawa unatoka kwenye ngozi ukatengeneza vidonda au makovu meusi, na wakati mwingine vidonda hivi vinatoka hadi usoni, sehemu zote za mwili, ambazo vinakuwa na miwasho mikali. Unakuwa na miwasho mikali na kikohozi kikavu. Hiyo pia tunasema ni dalili ya kwamba figo zako zinashindwa, zinawezekana zikawa na mawe, kwa uric acid zinasambaa kwenye damu, zinasababisha hiyo reaction ya ngozi. Dalili nyingine ni kichefuchefu. Utaanza kuhisi hali ya kichefuchefu. Na dalili nyingine ni kushindwa kukojoa ama kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Kuna wakati huu uchafu, fundo la mkojo huwa linakuja kuziba kwenye kibofu cha mkojo, kwa unashindwa kukojoa kwa njia ya kawaida. Hali hiyo sasa itapelekea uchafu kuongezeka kwenye damu na mwili kuvimba au maji, mwili kujaa maji. Kwa hiyo ndio unaona kuta kwamba watu na walazimu kwenda kufanyiwa kusafisha damu kila baada ya wiki 2 au wiki 3. Kwa maana hiyo, Ivigo Herbal Clinic tunachokifanya sisi ni kutambua katika hatua za awali kabla tatizo halijawa kubwa, tunakupa dawa na ushauri pia wa vitu vya kuzingatia ili ondokane na hii athari kubwa ambayo figo zako zinaweza zikafeli. Uchunguzi wa afya ya vipimo kuona kiwango cha uric acid kwenye figo ni shilingi 10,000 tu, ambapo utafanyiwa check up yote. Lakini sukari pia, yapo magonjwa yenye mahusiano pia na figo, ikiwemo tatizo la kisukari, tatizo pia la magonjwa ya moyo kwa maana ya shinikizo la damu, magonjwa kama tatizo kama la cholesterol, maana mafuta kuongezeka kwenye mwili. Hizi zote zinasema kwamba ni miongoni mwa changamoto ambazo zina uhusiano mkubwa sana na tatizo la figo kufeli. Lakini pia figo pia ni magonjwa yenye mahusiano katika familia ambayo yanasababishwa pia na vinasaba, kwa maana unaweza ukarithi ugonjwa huu. Kwa hiyo ni vyema ukatutembelea pale Ivigo Herbal Clinic kwa kufanyia uchunguzi wa vipimo kwa changamoto mbalimbali za masuala ya kiafya. Tufikie pale Ivigo Herbal Clinic, huduma zinatolewa kila siku, na namba zetu natupata kwenye 0744 68 76 49.